Kosa la Harmonize maybe kulinganisha mwanadamu na Mungu, hilo ndio kosa lake, kwa sababu Mungu wetu alinganishwi na kitu chochote. Yes, hilo ndio kosa lake. Lakini pia narudi, huenda labda alikuwa na maana nyingine, labda alishindwa kuielezea pointi yake. Sawa. Maana nyingine ni kwamba huwezi kusema mwanamke ni dhaifu. Kwa wanaosema mwanamke ni dhaifu wanakosea, kwa sababu hakuna kwenye Biblia au Korani imeandika mwanamke dhaifu. Kuna hiyo sehemu kweli? Sidhani. Nachojua tu kwamba tumeambiwa tuishi na wanawake kwa akili. Kwa hiyo ila sio mwanamke sio dhaifu. Udhaifu ni mtu mwenyewe anayeamua kufanya au kuwepo kutokana na mazingira binafsi, lakini hakuna sentensi inasema inaaminisha kwamba mwanamke ni dhaifu. Hapana, wanawake sasa hivi ndio tuna vitu vingi sana kuliko hata wanaume. Sasa hivi wanawake ni jasiri, wana miradi, wana biashara, wanaongoza familia, wanatunza, wanalisha. Kwa hiyo hatuwezi kusema mwanamke ni dhaifu, hapana. Yes, kwa hata huyo Mwijaku sijui ni nani wengine wamekosea kusema mwanamke ni dhaifu. Mwanamke sio dhaifu. Kuna namna tu tumeumbwa tofauti, lakini mwanamke sio dhaifu. Udhaifu ni wewe unaamua kuwa. Ni stage pia. Kuna umri ukifika unakuwa dhaifu kwenye kitu fulani au engo fulani, lakini kuna umri unavuka hiyo level. Kwa kumkandamiza mwanamke kuonekana dhaifu ni kumfanya mwanamke aonekane hawezi kwenye jamii, kitu ambacho hakipo. Rais wetu ni mwanamke, so mwanamke ni dhaifu. Kwa maana yake rais wetu ni dhaifu.
Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa. Ni muda na wasaa mwingine tena ambao tunakusogezea karibu habari, burudani, lakini pia matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yako tuna dada yetu ambaye binafsi napenda vitu vingi sana kutoka kwake, lakini kikubwa ni akili yake. Na akili kubwa sana. Anaitwa nani? Unamfahamu vizuri, najua si mara ya kwanza kumuona, lakini wewe kama ni mara ya kwanza kwa leo, anaitwa Tina. Kwa nini ana akili kubwa sana? Utaamini ninachokizungumza baada ya mazungumzo haya ambayo tunaenda kufanya naye. Tina, mambo vipi?
Poa.
Moja kati ya kitu ambacho najua kinaweza kisiwe kigeni kwako na umeshazoea sana kuambiwa ni umependeza. Basi amini nitakalolisema na mimi, umependeza sana.
Nashukuru sana, nashukuru.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho naweza nikasema ni hatua kubwa kwa mtoto wa kike yeyote ni leo tumekutana katika hoteli moja kubwa kabisa ukisaini dili mpya katika maisha yako ambalo naamini lina mchango chanya sana kwenye maisha yako. Hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana sana sana.
Ilikuwaje kumpata Datina? Ni ngumu ama ni rahisi kiasi gani kwa wewe kufanya kazi na kampuni kama hizi?
Siwezi kusema kunipata ni ngumu sana au ni rahisi sana, hapana. Ila tunafanya kazi zinaonekana, yes. Tunathubutu, tunajituma kwa na imani ukifanya kitu kizuri watu wanaona. Inaweza kawa sio kwa wakati huo ambao unautamani, lakini watu wanaona. Yes, kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, simu iliita ya hii deal nikaipokea. Haikuwa rahisi sana kwa sababu watu walikuwa wengi, mambo yalikuwa mengi hivyo. But mwisho wa siku anayemtegemea Mungu kwa kila kitu lazima atapata riziki. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikapata riziki.
Anayemtegemea Mungu kwa kila kitu ni lazima anapata riziki. Datina inaonyesha ni miongoni mwa watu ambao mnaamini sana katika Mungu
Sana kuliko kawaida. Yaani ukitoa ujinga wangu wote, lakini Mungu ni namba moja kwenye maisha yangu. Yes.
Hongera sana. Misingi ya imani siku zote ndio inatufanya tunakuwa pale. Unadhani dada zetu wengi kwa hiki ambacho nasema tukitoa ujinga wote lakini Mungu anabaki pale. Huu ujinga ambao unazidi kwa baadhi ya dada zetu ni kwamba tumemsahau Mungu au maarufu wao unatuzidi zaidi?
Sio maarufu kutuzidi, ni kiburi tu cha uzima. Yaani kwamba unajua wewe unapumua, unaweza kufanya chochote. Pia kila kitu kina stage. Kuna stage ukifika, yani unafanya upumbavu, kuna stage ukifika au mitihani ukipitia au majaribu. Sijui niiwekeje, lakini binafsi najizungumzia mimi, labda nilikuwa na ujinga mwingi, lakini kuna mitihani unapita, Mungu anakukumbusha kwamba nakutaka unitumikie au nakutaka unikumbuke. Ushaona? Kwa sijajua kwa wengine, ila kwa upande wangu mimi binafsi ni mtu ambaye naona kabisa naweza nikapita kushoto, lakini Mungu anataka nikae kulia. Kwa kupitia ile mitihani anani alert kwamba wewe ukikaa upande huu ndio unakuwa salama. Na kweli nikikaa upande huu unakuwa salama. Kwa hiyo nahisi kwa wengine ni kuto bado ile neema haijakufikia. Kwa usimseme mtu kwa sababu ana matendo machafu ukaona labda wewe ni msafi sana, hapana. Kumtumikia Mungu pia ni neema. Yaani ukipata ile neema ile yenyewe. Kwa mimi nashukuru neema imenifikia. Kwa hata hao wengine pia I believe Mungu kama anakutaka kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, utamtumikia tu. Ya, kwa muda ukifika kwa hao wanaofanya matendo hayo, neema itawafikia na wenyewe watabadilika tu.
Yes.
Neema ikiwafikia na wao watabadilika. Datina, nirejee tena kwenye dili lako, hongera bwana. Kiwanda cha comedians kimekuwa ni finyu sana kwa watoto wa kike. Lakini mimi binafsi naamini pia kuna vipaji vikubwa kwa watoto wa kike. Wewe kusimama hapo ulipo mpaka makampuni makubwa kukuona, naamini haikuwa rahisi. Unaweza ukatupitisha kidogo kwenye hii safari yako? Huenda kuna binti anayekutizama huko anaweza kana, Datina yuko pale, hajui ulipitia magumu kiasi gani. Bahati mbaya tunazungumza mazuri mengi zaidi ya mchana. Changamoto gani ambayo huwezi kuisahau katika safari yako?
Changamoto nyingi. Kabisa kabisa, cha kwanza ni kukatishwa tamaa. Cha pili kuto kupewa fursa kwa sababu ni mtoto wa kike. Yaani kwamba kuna fursa hii hapa, huyu mwanamke bwana hawezi kufiti hapa, au ukitoa hiyo basi huyu mwanamke bwana mpaka rushwa ya ngono, yani vitu kama hivyo. Kuonekana huwezi, yani vitu kama hivyo. Kwa lakini mimi binafsi huwaga havinikatishi tamaa. Sijai kukata tamaa kwenye maisha yangu. Ninaumia, ninakaa chini, nalia, naamka, nakuwa na energy nyingine. Pia ambacho kinanisaidia mimi, yani mimi nachoamini ni kwenye riziki tu kwamba oya, kama hii ni ya kwangu basi itakuwa. Kwa hiyo utanizungusha, utanisumbua, utanikazia, utanizibia, but I believe kama ilipangwa iwe itakuwa kwa muda ambao Mungu ameuandaa. Kwa hiyo ukinizibia nikiona haijaa basi itakuwa haikuwa kweli ya kwangu. Lakini kama ni yangu itakuwa. Kwa hiyo kukata tamaa kupo, yani kukwamishwa, na ndio vijana wengi sana wa kike, sio tu wa kike hata wa kiume. Vijana wengi tunafeli kwa sababu ya kukatishwa tamaa, kuogopa kwamba huyu asiponisaidia sasa itakuwaje? Acha tu nifanye hivi ili nipate nafasi. No, sio lazima ufanye ambacho mwanadamu anataka, ambacho ni kibaya kwako eti kisa tu upate nafasi. No. Sio lazima. Pia umaarufu sijui, yani sijui vitu hivyo, mimi sio vitu vyangu. Yani sihangaiki sana umaarufu. Yani kwa wanasema tu it's a matter of time kwamba muda ukifika mimi nitakuwa huyo ambaye namtaka. Kwa hivyo, kwa vijana wathubutu, wasikatishwe tamaa kwa aina yoyote ile. Ukinyimwa nafasi, shukuru Mungu. Mimi na kauli moja nasemaga, ukinyimwa maji usiumie. Chimba kisima afu wauzie hayo maji. Yes.
Tumia changamoto utengeneze ubosi zaidi.
Yes, yes, yes.
Hivi licha ya elimu yote ambayo imekuwa ikiendelea kwa sasa tangu miaka ya nyuma, bado rushwa za ngono zipo kwa dada zetu?
Nyingi sana. Nyingi sana, nyingi, nyingi. Tena tunaendelea kuwa kubwa. Haya, zipo nyingi sana. Yeah, ni kumwambia tu Mwenyezi Mungu nisaidie niziepuke, lakini hazikuepeki, yani zipo. Ni wewe tu kujiweka unavyotaka basi. Ukikubali it's okay for you, lakini mimi binafsi kwangu haipo. Yani big no, yani mimi hata uwe nani. Ukishaleta tu rushwa ngono kwenye masuala ya serious ya kazi, hapana. Nina kipaji, kama umeona kipaji changu basi nipe fursa. Umeona uwezi kunipa fursa kwa ajili ya kipaji changu, basi unanipa nafasi nipe. Ikifika muda unanitamani, unataka kunitongoza mambo ya mapenzi, nifuate muda ambao hauhusiani na hiyo kazi. Yaani usiniambie mimi nataka nikupe kazi tukalale, sio, hapana. Yaani haiwezi tokea. Lakini umenipa fursa nimefanya, hisia hazizuiliki. Nimepata fursa then ukaona unanitaka, niambie bana mimi nakupenda hivi na hivi na hivi. Ni maamuzi yangu binafsi kuwa na wewe au kutokuwa na wewe. Lakini usiniambie kwamba ili deal ulipata sasa tulale. Never. Yaani bora nikose. Ndio nimeumbwa hivyo na ndio niko hivyo. Na ambao wamepitia hizo mambo wananijua vizuri sana. Siwezi kuwataja lakini wananijua vizuri sana. Mimi naitwa jeuri sana kwenye hayo mambo. Wengine wananiambia utachelewa. It's okay. Kwa Mungu hamna kuchelewa. Sina kipaji bana. Ipo siku tu na imani kipaji changu kitaniweka sehemu ambayo naistahili kuwepo.
Kadri ninavyozidi kuzungumza na wewe nazidi kupata kwamba nadhani hata mtazamaji atakuwa anaamini kwa nini nilisema una akili kubwa sana. Ni njia nyingi unaweza mtu akatamani akimbie kwenye hilo changamoto ya rushwa ngono, lakini ugumu wa maisha ukazidi kumvuta. Mimi ni Mkristo, Biblia inasema ikimbieni zinaa, haijasema pambana nayo, imesema ikimbie kabisa. Unadhani changamoto ama shida tulizonazo zinatufanya tushindwe kabisa kuikimbia hii zinaa?
Mimi ni msomaji mzuri sana wa Biblia. Kuna sehemu Mungu amesema nitakulisha na nitakuvisha. Ya, kwa imani yako tu. Kweli maisha ni magumu, nakiri hicho kitu, maisha ni magumu sana, lakini tumeumbwa binadamu tunatakiwa turidhike. Yaani ili uepuke hivyo vitu vingine, ridhika. Yeah, kwa wewe maisha yako ni 1000, ridhika na 1000. Ukitaka 2000 lazima utakutana sasa na mambo ya tamaa, mambo sijui ya kutumika, mambo sijui ya kufanyeje. Yeah. Kwa mimi binafsi naridhika. Kingine kuna ile mtu anapanda daladala, sijui anapanda bodaboda, sijui nini. Ukijiona una uwezo wa kupanda gari, Na unapanda bodaboda, basi utakuwa tu umeamua kupanda bodaboda. Yes. Ukiona huna uwezo wa kupanda gari, unapanda boda, unapanda hizi daladala za kawaida, ndio uwezo wako. Kwa ishi kutokana na vile ambavyo wewe umebarikiwa kwa muda huo. Jifunze kushukuru kwamba mimi maisha yangu ni haya na mstari wangu ni huu. Nikitaka mwingine maana yake ni nje ya wewe unachokitaka. Ndio kwa lazima yatakukuta mabaya. Na maana hata Mungu anasema mwisho wa nini mshahara wa dhambi ni mauti. Yeah, kwa the more unafanya dhambi, the more unajisogeza kwenye mstari wa mauti. Kwa hiyo mauti sio mpaka ufe tu kimwili. Unaweza kufa kihivyo, afya yako ikafa, maendeleo yako yakafa. Ni vitu kama hivyo naweza kusema.
Leo nipo darasani bwana, najifunza mambo mengi sana kutoka kwa Dada Tina. Nikimwangalia, nikizungumza naye naweza nikasema ni jasiri, imara, mtu very focused. Tafsiri yako kwa mwanamke ni hipi? Unapotajiwa neno mwanamke, nini hasa kinagonga kwenye kichwa chako? Kiachilia kumtolea mfano mama mzazi au hata wewe mwenyewe na baadhi ya wanawake ambao utapenda kuwatolea mfano, tafsiri halisi ya mwanamke kwako wewe ni nani hasa?
Okay. Tafsiri ya mwanamke hapo kidogo umenichanganya. Mwanamke yoyote au maneno tu mwanamke?
Kuzaliwa ukiwa mwanamke unatakiwa utambue ni nani hasa kwenye hii dunia.
Okay, mwanamke ni sijui niwekeje. Hata ukifuatilia historia ya mambo ya dini, mwanamke ndo alionekana na nguvu ya ushawishi sana kwa mwanaume baada ya kujaribiwa na nyoka. Ushaona? Na hata kujaribiwa pia alijaribiwa mwanamke. Kwa maana yake mwanamke ana ushawishi sana. Kwa tafsiri hiyo maana yake mwanamke ana uwezo wa kufanya chochote hapa duniani, ana uwezo wa kubadilisha kitu kikawa kwenye positive au kwenye negative. Yeah. Kwa mwanamke tuseme ana uwezo, ana ushawishi, ana nguvu, ana ujasiri, mpaka ujasiri wa kwenda kula lile tunda kumshawishi Adamu, manake ana ujasiri mkubwa. Kwa mwanamke naweza nikamzungumzia kwenye hiyo engo kwamba ana uwezo mkubwa, ana ushawishi, ana ujasiri. Ni yeye sasa anaamua kufanya nini au kuwa nani. Yes.
Kwa kumbe jamaa huyu Harmonize alikuwa sahihi sana kwamba hatutakiwi kumchukulia poa mwanamke, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameweka vitu vingi na vyenye nguvu zaidi ndani yake. So alikuwa sahihi kwenye kauli yake.
Kabisa. Mwanamke anaweza kufanya chochote kwenye hii dunia. Yaani akiamua kufanya, tunaweza kufanya chochote kile. Yes.
Ni sahihi kwa wale ambao wanasema umekosea, umevuka mipaka, huwezi kulinganisha uwezo wa Mungu na uumbaji wa mwanamke. Ni kama ilionekana mwanamke anadogoshwa hivi na imani nyingi ama na baadhi ya watu wengi sana, wakiwemo hata wanawake wenyewe.
Mimi sio mpenzi sana kuzungumzia mambo ya imani, sipendi sana kuzungumzia mambo ya imani, lakini afisa ubaya hawezi amini. Sijapata hiyo nani ya Harmonize alivyokiongea, yani sijaisikiliza vizuri kwamba aliongea kwenye engo gani na kwa nini aliongea. Kwa hata kuielezea hapa inakuwa kidogo ni ngumu sana kwa sababu sijajua alizungumza kwenye engo gani. I was just nilikuwa tunaona ana trend tu kwamba anamzungumzia Mungu kama mwanamke, yani anamfananisha Mungu na mwanamke sijui. Yeah, lakini sijajua sasa aliongea kwenye engo gani. Kwa kuijaji hapa itakuwa kidogo ngumu. Mimi napenda kitu nikijue ndio niweze kukizungumzia.
Ya, kama unavyosema nadhani ni ile tafsiri tu ya watu wameona Mungu, wameona mwanamke, lakini mwanzo alisema huenda aliweza nadhani hivi. Ya, hapo ndio ilipokuwa notion hivyo. Sasa kwa upande wako wewe unadhani hatutakiwi kumlinganisha mwanamke ama kumweka mwanamke katika level hizo mpaka waseme mwanamke ni kiumbe dhaifu? Of course Mwijaku alienda live alisema hujasoma dini, mwanamke ni kiumbe dhaifu, hajakamilika na mambo mbali mbali. Wewe kwako unaambiwa sasa, mwanamke, una comment gani juu ya hili?
Nimekuelewa. Kwa upeo mfupi tu nimekuelewa. Kosa la Harmonize maybe kulinganisha mwanadamu na Mungu. Hilo ndio kosa lake. Kwa sababu Mungu wetu alinganishwi na kitu chochote. Yes, hilo ndio kosa lake. Lakini pia narudi, huenda labda alikuwa na maana nyingine, labda alishindwa kuielezea pointi yake. Sawa. Maana nyingine ni kwamba huwezi kusema mwanamke ni dhaifu. Kwa wanaosema mwanamke ni dhaifu wanakosea, kwa sababu hakuna kwenye Biblia au Qur'an imeandika mwanamke dhaifu. Kuna hiyo sehemu kweli? Sidhani. Nachojua tu kwamba tumeambiwa tuishi na wanawake kwa akili. Kwa hiyo ila sio mwanamke sio dhaifu. Udhaifu ni mtu mwenyewe anayeamua kufanya au kuwepo kutokana na mazingira binafsi, lakini hakuna sentensi inasema inaaminisha kwamba mwanamke ni dhaifu. Hapana, wanawake sasa hivi ndio tuna vitu vingi sana kuliko hata wanaume. Sasa hivi wanawake ni jasiri, wana miradi, wana biashara, wanaongoza familia, wanatunza, wanalisha. Kwa hiyo hatuwezi kusema mwanamke ni dhaifu, hapana. Yes, kwa hata huyo Mwijaku sijui ni nani wengine wamekosea kusema mwanamke ni dhaifu. Mwanamke sio dhaifu. Kuna namna tu tumeumbwa tofauti, lakini mwanamke sio dhaifu. Udhaifu ni wewe unaamua kuwa.
Ni stage pia. Kuna umri ukifika unakuwa dhaifu kwenye kitu fulani au engo fulani, lakini kuna umri unavuka hiyo level. Kwa kumkandamiza mwanamke kuonekana dhaifu ni kumfanya mwanamke aonekane hawezi kwenye jamii, kitu ambacho hakipo. Rais wetu ni mwanamke, so mwanamke ni dhaifu. Kwa maana yake rais wetu ni dhaifu. Hapo amekosea, lakini kosa la HARMONIZE ni kusema kwamba Mungu kumlinganisha na mwanamke. Yes, hiyo ni haiko sawa kiimani. Na sipendi kumhukumu kwa sababu mimi sio mtu wa kuhukumu. Nimeiongelea tu ya kibinadamu, lakini huenda alikuwa na pointi zake, huwezi jua. Maybe angepewa nafasi ya kuzielezea why kasema hivyo, ingekuwa poa.
Mwanamke shupavu, jasiri, Datina ambaye nimesimama naye hapa, chochote ambacho angependa yeyote anayemtazama sasa azungumze naye, karibu.
Okay, cha kwanza kabisa nawapenda mashabiki zangu sana sana. Mashabiki zangu wa tamthilia ya Siri, Diana wenu nawapenda. Mashabiki zangu wa stand up comedy, Tina Roga tunawapenda. Pia nilikuwa na ombi tusapotiane jamani. Sanaa ni ngumu sana hasa kwa mtoto wa kike. Kwa unaona kuna fursa ya kumpa mtoto wa kike, basi mpatie ili aokoe kundi lingine nyuma. Mimi nikifika juu kuna watu wawili watatu nitawabeba, siwezi kwenda peke yangu. Kwa ni hivyo tu, tusapotiane kadri inavyowezekana. All in all, tujaribu kuthubutu na kumpenda Mwenyezi Mungu. Inshallah.
Asante sana Datina. Unaweza ukawa unaamini mambo mengi ama usiamini pia, ila kama utapata nafasi ya kutulia na kuamini maneno yoyote ambayo amewahi kuzungumza binadamu, amini kwamba unaweza sana, unapendeza sana, lakini pia una inspire watu wengi sana. Hongera kwa hilo.
Nashukuru sana, asante sana. Nashukuru sana.
Anaitwa Datina kama nilivyokueleza kwamba ni miongoni mwa watu ambao ni heshima kubwa sana kuwa nao na ana akili kubwa. Binafsi naamini umethibitisha. Kipi sijamuuliza ungependa kufahamu kutoka kwake, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Nitakapokutana naye tena nitaanza na swali lako. Hii ni Hatua TV with you everywhere.